Tunaanzia huko nchini Ubelgiji. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ametangaza kuwa atarudi Tanzania Jumatano Januari 25 mwaka 2003 saa 7 mchana na atarajia kutua katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliyopo jijini Dar es Salaam, ambapo amesema anarudi kwa ajili ya kazi kubwa ya katiba mpya na mwanzo mpya kwa taifa la Tanzania. Kwa vyovyote itavyokuwa, mwaka huu utakuwa mwaka muhimu sana katika historia ya nchi yetu. Ni mwaka ambao kama tukiamua kwa dhati ya mioyo yetu tutapata katiba mpya na ya kidemokrasia yenye mfumo huru na uchaguzi inayojali na kulinda haki za wananchi na inaweka misingi imara ya uwajibikaji wa viongozi wetu kwa wananchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na chama chake cha CCM na serikali yake wameshaahidi hadharani kwamba wako tayari kuanza safari hiyo ndefu na ngumu. Tutawajibika kumjibu Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha na kuridhisha kwa vitendo kwamba sisi pia tuko tayari, tumejijenga, tumejiandaa kwa safari hiyo. Tundu Lissu ameendelea kusema, mimi binafsi na chama changu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tuko tayari na tumejiandaa na safari hiyo. Kwa hiyo ninarudi nyumbani kwa ajili ya safari hiyo, ninarudi kwa ajili ya kazi kubwa iliyoko mbele yetu, kazi ya katiba mpya na mwanzo mpya kwa taifa letu. Nafahamu licha ya ahadi ya Mheshimiwa Rais na licha ya utayari wangu na wetu kwa wote, siku zijazo hazitakuwa rahisi ninavyojua. Ninajua kuwa tutakabiliwa na majaribu ya kila aina na tutapitishwa katika tanuru kubwa la matatizo na magumu katika nchi yetu. Lakini licha ya mazingira hayo magumu na mbele ya changamoto kubwa na nyingi zitazotukabili, naamini kwamba kama nilivyoandikwa katika kitabu cha Yeremia, Mwenyezi Mungu atatuwazia sisi wa Tanzania na atatuwazia mawazo yetu ya kutushawishi na wala sio ya kutuumiza, mawazo ya kutupa tumaini kwa siku zetu zijazo. Tukiweka nia ya dhati na tukielekeza kwa dhati, tutayashinda majaribio magumu yaliyoko mbele yetu. Hayo ni maneno ya Tundu Lissu. Ni taarifa kutoka huko Ubelgiji. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ametangaza kuwa anarudi Tanzania Jumatano Januari 25 mwaka 2023 saa 7 mchana. Anatarajiwa kutua katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo amesema anarudi kwa ajili ya kazi kubwa ya katiba mpya na mwanzo mpya kwa taifa la Tanzania. Na taarifa kutoka huko Morogoro, watu wanne wafariki katika ajali iliyohusisha magari mawili, moja lenye namba za usajili T 126 62 DGN aina ya Toyota Spacio ikitokea Dodoma kuelekea Dar es Salaam na lori lenye namba za usajili T 654 DDN lililokuwa linatoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma baada ya kugongana uso kwa uso katika eneo la Kwambe, barabara kuu ya Morogoro etu Dodoma. RPC wa Morogoro Alex Mkama amesema ajali hiyo imetokea majira saa 2 asubuhi. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa gari dogo kutaka kuyapita magari yaliyoko mbele yake bila kuchukua tahadhari. Waliofariki wote walikuwa kwenye gari ndogo, akiwemo dereva ambaye naye amekwisha fariki. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya St. Joseph Dumila, wilaya ya Kilosa kwa ajili ya utambuzi zaidi. Ni taarifa kutoka huko Morogoro, watu wanne wamefariki katika ajali inayohusisha magari mawili, moja lenye namba za usajili T 162 DGN aina ya Toyota Spacio ikitokea Dodoma kuelekea jijini Dar es Salaam na lori lenye namba za usajili T 658 DDN lililokuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Dodoma baada ya kugongana uso kwa uso katika eneo la Kwambe, barabara kuu Morogoro yetu Dodoma. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.